Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye chaneli yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu, jinsi gani unaweza kumtuliza ruhani wako. Kabla sijaendelea mbele, tafadhali kwa wewe mgeni mpya, naomba subscribe na like na kushare ili uwe mwana familia. Pindipo tunapoleta video zetu uwe mara kwanza kuipata, uwe wa kwanza kuipata na kuweza kuiangalia. Somo lililopita tulizungumzia habari ya ruhani, kombe la ruhani namba 1. Nikatoa dalili chache, nikasema ukiwa na ruhani basi anakuwa anakuhimiza katika mambo ya khairat, yani mambo ya kheri, anakuwekea khawasi. Inapoaziniwa azana anapenda, inaposomwa Qur'ani anapenda, na yeye mwenyewe mtu huyo huwa anapenda kusoma Qur'ani, mtu wa ibada sana na mtu mwenye aibu, lakini sio ya kupitiliza kutokana na imani ile ya kiruhania. Na mtu wa kiruhani vile vile hapendi kujichanganya na watu ovyo ovyo, na hupenda kujichanganya na watu wasomi kama vile watu wa ibada. Lakini kwa maskani maskani si mtu wa hivyo, ni mtu wa kukaa nyumbani sana, na ni mtu wa kukaa na wasomi sana, yani nakusudia watu wenye dini, kama vile mustazi, kukaa nao sana na kujadili moja mbili tatu. Vile vile ni mtu wa kuota ndoto za kupaa angani na kupigana na maadui na kawashinda. Na vile vile mtu mwenye maruhani ni mtu anapokuwa amelala, basi alfajiri lazima ile azana ya mwanzo tu aamke kwa wakati, kama kuna mtu anamuhimiza vile habari ya kuswali. Na mtu mwenye ruhani wakati mwingine linapotokea jambo baya, basi huwa anaonyeshwa. Ila mtu mwenye ruhani wakati mwingine ruhani yule ikiwa hajatulia vyema, anakuwa anaadhibu kwa njia tofauti tofauti. La pili, unapokuwa una ruhani huyu, basi waganga kishirikina ama wachawi wanakufanyia vifungo mbalimbali ili wewe usiweze kufikia malengo, kwa sababu unapokuwa na ruhani unakuwa wewe ni mtu maisha yako yanakuwa ni mazuri na yenye kukunjuka. Kwa hiyo tusipoteze muda, nimekuletea kombe namba 2 ambalo kama itakuwa na vifungo vifungo na ruhani wako anakutesa hajatulia, basi mwandikie kombe hili, atatulia, utanishukuru. Ukifanikiwa basi na mimi nikumbuke kwa chochote utakachojaliwa. Na ikiwa ni bado hajafungukana na umetumia njia hii, basi nitafute kwenye namba zangu 255 717 41 31 18 au 255 776 19 19 42. Dr. Nyau, napatikana Chuini Jela Mabini. Out of the countries are calling Zanzibar Place, Chuini Jela Mabini. Tusipoteze muda, ambalo namba 2 ni hili. Utaandika inna anzalnahu fi lailatil qadr, mara tatu, yani unaandika sura ya mwanzo hadi mwisho, inna anzalnahu fi lailatil qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, mpaka mwisho mara tatu. Alafu utaandika hivi kama unavyoona, alifu moja moja moja, b b mbili mbili, yani b ziwe tatu, alifu tatu, t tatu, th tatu, jim tatu, he tatu, khe tatu. Utaziandika hadi kama unavyoiona na taratibu na kuonyesha, ili ndugu yangu na wewe uweze kufanikiwa. Mimi si binafsi wala si mchoyo. Ina maana unaanza kuandika inazalnahu, utaandika na hii hapa, alafu utaandika mpaka mwisho. Baada ya kuandika mpaka mwisho, basi hili tunakwambia utakunywa na kupaka muda wa siku 7. Ruhani wako atafunguka na atakusaidia kwenye majambo yako. Vitu kama hivi wataalamu wengi hawaweki hadharani mtandaoni. Mimi ndugu yako sina hiana, sina choyo, naomba tumia. Utapofanikiwa nikumbuke kwa chochote kile. Ahsantum